Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ikiwa ni siku ya wapendanao, Wasamaria wema walizuru gereza la Lang'ata kusherehekea na wafungwa kwa kuwapa maua na vitafunio. Wasanii tajika na wanaharakati ni baadhi ya watu walioendesha shughuli hiyo. Aidha, baadhi ya wabunge wa upinzani walimtembelea daktari mfungwa Daktari Daisy Korir kumjulia hali. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2017, basi wasamaria wema waliweza kujitokeza katika jela ya Lang'ata, jela ya wanawake, kuweza kusherehekea pamoja na wanawake hawa waliofungwa ili kuweza kuonesha upendo.
At least they need our love. Hata tukiwa huko nje wanaona si ati huku wamekuja wametupwa. At least they have people there outside.
Nimepata maua na nafurahia sana kwa sababu pia mimi nimecelebrate hiyo Valentine.
Today has really been so, so big.
I wanted to share my love with them because sometimes they feel neglected.
Baadhi ya wabunge pia waliweza kufika hapa kumwangalia mmojawapo ya wafungwa madaktari ambaye alifungwa jana kufuatia agizo la mahakama.
We have been able to see Daisy, who's the treasurer of the Doctors Union. She wasn't feeling very well this morning, but now she's feeling a bit better. But
they have been separated for purposes of torturing them so that they can break down and steer away from course. And our coming here is a clear indication of support for their cause.
She's not sick enough to be taken to any hospital. She just had peptic ulcer like any other client here. And we have our resident clinical officers who have managed her effectively, and she's fine.
Wote waliofika hapa wanaamini kuwa wafungwa hawa pia wana haki ya upendo, wakiwaletea maua na bidhaa zingine ili kuweza kujivinjari siku hii ya upendo. Nicholas Wambua, KTN News, Lang'ata.